Tupo katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino SAUT. Leo hii kuna tukio la uzinduzi wa filamu tatu ambazo zimeandaliwa na wanafunzi wa broadcasting mwaka wa tatu chini ya mwalimu wao Nuru Hassan Chuo. Mbele yako nipo na msemaji wa chuo hichi Livingstone Komu. By the way, tutakwenda kuongea naye aweze kutuambia mchango wa chuo, lakini matukio kama haya chuoni yana mchango gani katika academic issues za hapa chuoni. Habari yako kiongozi?
Ni salama kabisa, habari?
Salama. Bana Mr. Komu, wewe ndo msemaji wa chuo, tunatambua hilo. Tunaomba tuelewe kwanza matukio kama haya yana umuhimu gani chuoni?
Asante. Matukio kama haya ambayo yanafanywa na wanafunzi hususan hao wanaosomea fani ya uandishi wa habari na utangazaji yana mchango mkubwa sana, ukizingatia kwamba ni mojawapo ya matukio ambayo yanaweza yanatutangaza sisi huko nje. Na ukiangalia kwamba SAUT ni inasemekana au SAUT tunaamini kwamba ndio chuo bora katika fani za uandishi wa habari na utangazaji, na tunasema ni chuo kongwe au chuo mama katika fani hii. Tunaamini kwamba matukio haya ambayo yanaandaliwa na wanafunzi yanapokwenda huko nje kupitia vyombo vya habari kama ninyi, yanatusaidia kuonesha kazi gani zinafanywa na wanafunzi katika taaluma hii, lakini pia kuonesha namna gani vijana wanajituma au wanajiandaa kuwa waandishi bora au watangazaji bora kwenye vituo mbalimbali vya televisheni au vituo mbalimbali vya habari huko nje.
Tunatambua kwamba ni wanafunzi wa uandishi wa habari na ambao wame specialize broadcasting. Je, chuo kinachangia vipi kuhakikisha zoezi zima kama hili la production za filamu na vitu vingine ambavyo vinahusiana na masuala ya uandishi wa habari vinaweza kufanyika kwa weledi na kimsingi kabisa?
Asante. Mchango wa chuo upo katika maana hii kwamba kuwa na walimu ambao wana uwezo wa kuweza kuwaandaa vijana katika fani hii, lakini pia kuwa na vifaa vya kufundishia. Mara nyingi unakuta taasisi hizi za elimu ya juu kwenye fani mbalimbali, hususan kwenye fani kama hizi za uandishi wa habari, fani za uhandisi, zile fani ambazo zinahitaji vifaa vingi vya wanafunzi kufanya kujifunza kwa vitendo zaidi, inakuwa ni gharama kubwa kuweza kuwawezesha wanafunzi kuwa na vifaa hivyo ambavyo ni vizuri au ni vifaa ambavyo viko tunasema vya kisasa zaidi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwa sisi hapa kama SAUT tunajitahidi kwa jinsi tuwezavyo kuweza kuwa na vifaa vya kwa ajili ya wanafunzi kujifunzia, lakini pia kuwa na waadhiri ambao ni wazuri, wanaweza kuwasaidia wanafunzi kuweza kuendeleza zile taaluma zao katika fani hii.
Kwa faida anayetutazama, labda ni changamoto gani ambazo zinawakabili kwa sasa hao wanafunzi katika kuhakikisha kwamba masomo yao na vitu ambavyo wanavifanya vinafanyika kwa uzuri? Changamoto zipi ambazo zinawakabili?
Changamoto inayowakabili zaidi ni kwenye vifaa vya kujifunzia. Ukiangalia kwa mfano wao walioandaa hizi filamu ambazo tunaziangalia leo, wengi unakuta wametumia vifaa vyao wenyewe, sio vifaa vya taasisi, kwa sababu vifaa vya taasisi havitoshi, ni vichache. Kwa hiyo inabidi wanafunzi wanasema kule kujiongeza, wanakuwa na vifaa vyao wenyewe kwa ajili ya kuweza kufanya matukio kama haya, na hii pia inawajengea pia ile hamasa ya wao kuipenda au kuinasema kuimiliki ile taaluma yao. Mtu anakuwa labda anatamani kuwa mtu fulani, kwa hiyo yeye inajibidi sasa aanze kufanya jitihada za kuweza kuwekea hela kidogo kidogo anazopata hela za bodi ya mikopo au hela za wazazi kuweza kununua vifaa vya yeye kwenda kutumia katika kutafuta habari au kujifunza kuandaa tamthilia kama hizi au filamu kama hizi zaidi hapo.
Chuo sasa kina mpango gani kuhakikisha changamoto kama hii inatatuliwa ili taasisi kama taasisi iweze kuwa na vifaa vyake na mazoezi kama haya au vitendo kama hivi ambavyo ni masomo ya vitendo yanafanyika kwa nafasi yake kama taasisi ikiwa imesimama yenyewe na vifaa vyake?
Tunajitahidi kuweza kuleta vifaa vichache kwa udogo wake ambavyo vinaweza vikasaidia wanafunzi wachache, lakini pia ili kukabiliana na hilo, kwa sababu chuo hatuwezi kununua vyote kwa wakati mmoja, kukabiliana na hilo tunajitahidi kuwaomba wanafunzi wenyewe wanapokuwa na uwezo wa kuweza kuwa na hivyo vifaa kwa ajili ya kujifunzia, tunawaomba waje na hivyo ili waweze kuvitumia kwa pamoja. Chuo kimejitahidi kufanya vichache, lakini pia wanafunzi wenyewe kwenye fani hii wanafanya kwa ukubwa zaidi.
Tunatambua ni zoezi la wanafunzi wa uandishi wa habari, na mwaka huu tunaadhimisha miaka 25 ya Radio Sauti FM kama redio mojawapo ambayo ni ya kujifunzia kwa vitendo kwa wanafunzi wanaosoma kozi hii hapa chuoni. Nini rai yako sasa kwa wanafunzi lakini watu wote ambao wanakutazama kuhusiana na miaka 25 ya Radio Sauti FM?
Asante. Ni kweli kama ulivyosema, mwaka huu tunaelekea kutimiza miaka 25 ya Sauti FM, redio ambayo inatumika na wanafunzi hapa chuoni wanaosoma fani hii kwa ajili ya kuenda kujifunza kwa vitendo, lakini pia ni redio ambayo inatumika pia katika kuhabarisha umma wa eneo la kanda ya Ziwa katika masuala mbalimbali, hususan katika pia masuala ya haki za binadamu na vitu vingine. Lakini pia kwa ujumla wake SAUT mwaka huu tunaenda kutimiza miaka 25, kwa sababu tulipoanza mwaka 98 ndio Radio SAUT pia ilianza. Kwa hiyo kwa ujumla wake tunaenda kutimiza miaka 25 ya SAUT. Lakini naweza nikasema kwamba kwa redio hii ambayo tunayo kwa miaka 25 hii imeweza kutujengea uwezo pia wa sisi kufahamika, hususan zaidi katika maeneo ya kanda ya Ziwa, kwa sababu ndio ambayo inasikiwa sana katika maeneo ya kanda ya Ziwa, lakini pia kwa kuwasaidia vijana ambao wamehitimu hapa zamani na hao wanaendelea kusoma sasa hivi kuweza kujijenga zaidi kitaaluma katika upande huu wa masuala ya utangazaji na uandishi wa habari.
Siku chache zilizopita takwimu ilionyesha mkoa wa Mwanza una zaidi ya watu 126,000 wanatumia ARV, kwa maana ya kwamba wana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kama chuo cha SAUT ni taasisi pia ambayo ina vijana na tunajua damu zimechemka. Je, mpango mkakati ni upi kuhakikisha kwamba wanafunzi wa chuo hichi hawadhuriki na virusi vya ukimwi au tunadhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi hapa chuoni?
Naweza nikasema ni mpango mkakati wa serikali kama walivyosema kwamba maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa mkoa wa Mwanza, wamesema kwamba kwa ripoti iliyotoka ni kwamba kama umeongezeka na idadi kubwa ya watu wanatumia hivyo vidonge vya kufubaza haya makali ya ugonjwa huu wa virusi vya ukimwi. Lakini pia ni mpango mkakati pia wa chuo. Tumekuja na tuna policy ambayo ni inasaidia kuwasaidia vijana kuweza kuepukana na janga hili. Lakini pia tofauti na kuwa na policy peke yake, tuna hivi vikundi vya wanafunzi ambao wanahusika na kuelimisha jamii ya wanafunzi wenyewe. Tuna kikundi kinaitwa OSPE ambao ni kikundi cha uelimishaji rika. Ni vijana wa wanafunzi wenyewe, lakini wamejitoa au wameamua kutumikia SAUT katika kuelimisha jamii, vijana wenzao katika kuepukana na mambo mbalimbali ambayo yanaweza kuwapelekea kwenye kupata majanga haya kama kuathirika na virusi vya ukimwi. Lakini SAUT kwa ujumla sisi tunashirikiana pia na serikali, nadhani nikasema ya mkoa na serikali kwa ujumla, ni kusaidia kutoa elimu hususani katika masuala haya ya uzazi wa mpango, masuala ya virusi vya ukimwi na mambo mengine. Na mara nyingi tunashirikiana na hii taasisi ya UNESCO kutoa hiyo elimu kwa vijana, kwa sababu ukiangalia kwenye taasisi ya elimu ya juu vijana ni wengi, na vijana ndio tunasema kwamba damu inachemka, wanaweza wakaathirika zaidi. Na ukiangalia kwa takwimu zinaonyesha kwamba vijana wa kike au watoto wa kike ndio wana waathirika wakubwa wa janga hili. Kwa hiyo sisi SAUT tunashirikiana na serikali kwa ujumla, lakini pia na taasisi nyingine kama UNESCO pamoja na UNFPA pamoja na haya makundi mbalimbali ambayo yako chuoni yanayotumia kutoa elimu kwa jamii ya wanafunzi, lakini jamii pia inayotuzunguka kuhusu madhara yanayotokana na masuala haya ya kushiriki na ngono zembe na vitu vingine. Lakini pia ukiangalia filamu ambazo tumeziangalia pia zimeonyesha namna gani vijana pia wanakuwa waathirika wakubwa, vijana wa chuo wanakuwa waathirika wakubwa katika masuala haya ya ngono zembe na vitu vingine.
Sawa. Jana tarehe 15 mwezi Juni ilikuwa ni siku ya Mtakatifu Augustino wa Hippo. Kama chuo cha SAUT tunatambua kabisa huyo ndo msimamizi mkuu au Mtakatifu Augustino ndo somo wa chuo hichi. Una kipi cha kuongelea hapo sasa kwenye maadhimisho ya jana ya siku ya Mtakatifu Augustino, lakini leo ni tarehe 16, chochote ambacho kilidiskasiwa jana kama taasisi na kama organization ya chuo, una kipi cha kutuambia sisi ambao tulikuwa sehemu ya tukio lile?
Asante. Ni kweli kama ulivyosema kwamba jana siku ya tarehe 15 sisi kama SAUT tuliazimisha siku ya Mtakatifu Augustino ambao ni tunamuita ni somo na msimamizi wa chuo chetu. Na kikanisa siku hii inasherekewa tarehe 28 mwezi wa 8, na miaka yote tunasherehekea kule, lakini kwa kipindi fulani tangu mwaka 2015 hatujaweza kuisherehekea tena kwa ujumla kwa sababu ni kipindi ambacho wanafunzi walikuwa wamefunga chuo. Kwa hiyo inakuwa ule umma wa SAUT haupo. Kwa hiyo tulirudisha sisi kama chuo tuiadhimishe mwezi huu wa 6 ili tuweze kupata hiyo nafasi ya kuona namna gani tunamwenzi mtakatifu huyu ambaye ni somo na patron wa chuo.
Lengo kubwa la maadhimisho hayo huwa ni nini hasa?
Lengo kubwa ni kuelimisha umma kwamba SAUT ni chuo ambacho ni chuo cha kanisa, lakini pia ni chuo ambacho kinaishi yale maono ya Mtakatifu Augustino. Mtakatifu Augustino alikuwa ni msomi na mwanafalsafa, na katika maandiko yake aliandika andiko moja linalohusiana na masuala ya kutulijenge jiji la Mungu, moja wapo ya maandiko yake. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia pia moto wa chuo unasema tulijenge jiji la Mungu. Kwa hiyo tumechukua yale maono yake kama taasisi ya elimu, tuishi kutoa elimu kwa jamii na kuelimisha jamii kuhusu masuala ya imani na masuala ya kitaaluma zaidi.
Asante sana. Neno la mwisho kwa mtu ambaye kutazama kupitia VOT Media ni nini hasa, wewe kama msemaji wa taasisi hii kubwa kabisa hapa jiji la Mwanza, Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino? Karibu.
Asante. Neno kubwa naweza nikawaasa vijana kwamba ambao wanasoma hapa chuoni waweze kuishi ndoto zao. Kila mwanafunzi ametoka nyumbani amepewa mawaidha na wazazi, na kila mtu amekuja anatamani kwamba baada ya miaka miwili, mwaka mmoja, miaka mitatu au miwili au minne aweze kuhitimu na kuweza kuendelea kuishi zile ndoto zake huko nje. Na ukiangalia kwamba tunasema kwamba SAUT sasa hivi tuna jumla ya alumni takriban 24,000 tangu mwaka 1998. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wale ambao wamehitimu tayari wanaishi hayo maono ya kwao. Lakini kwa wao ambao wako saizi, kutokana na changamoto mbalimbali, ukiangalia teknolojia inakuwa na vitu vingine. Kwa hiyo vijana ni vyema kuishi maono, kwa sababu wanaweza wakabadilika au teknolojia ikawaharibu wakaangukia kwenye mazingira ambayo sio mazuri. Kwa hiyo ni vyema kuwasa vijana, hususan wanafunzi wa chuo chetu, waweze kuishi yale maono ambao wamehaswa na wazazi au na jamii inayowazunguka wanapokuja vyuoni waweze kuhitimu katika mawaidha hayo ambao wamehaswa.
Nikushukuru sana.
Asante sana, karibu.
Na mtazamaji wa VOT Media, huyo ni msemaji wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino SAUT, anaitwa Mr. Livingstone Komu. Ameongea mengi. Leo ni uzinduzi wa filamu za wanafunzi wa mwaka wa tatu katika shahada ya mawasiliano kwa umma. Mimi ni Mausha Purasa, nyuma ya kamera yupo Comic Cliff. Endelea kuwa na sisi kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika hapa chuoni na sisi tupo kwa ajili ya kukusogezea. Chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.